Wapiga kura nchini Marekani wanapiga kura katika uchaguzi wa rais wenye ushindani mkali na usiotabirika kuamua nani kati ya Kamala Harris na Donald Trump watakayempeleka ikulu ya White House ifikapo Januari 20. Harris, makamu wa rais wa sasa wa chama cha Democratic, na Trump, rais wa zamani anayepeperusha bendera ya Republican kwa mara ya tatu mfululizo, walitumia wiki za mwisho za kampeni ya kuwashawishi wapiga kura katika majimbo 7 muhimu yanayoweza kuamua mshindi. Vituo vya kupiga kura vimefunguliwa nchini humo mapema hii leo, huku wapiga kura wakikabiliwa na chaguo gumu kati ya wagombea wawili wenye dira tofauti katika taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi duniani na lenye nguvu ya kijeshi. Mamilioni tayari walishapiga kura zao kwa njia ya posta na upigaji kura wa mapema. Harris na Trump wameingia siku ya uchaguzi wakielekeza juhudi kwenye majimbo 7 ya maamuzi ambayo matano kati yake yalimchagua Trump mwaka 2016 kabla ya kugeukia kwa Joe Biden mwaka 2020. Wachambuzi wanasema hakuna mmoja kati ya wagombea hao mwenye takwimu za uhakika za uongozi katika majimbo hayo kwa sasa, ambayo ni Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, North Carolina, Nevada na Arizona. Ushindani huo wa karibu na idadi ya majimbo yanayoshindaniwa vimeongeza uwezekano kwamba kwa mara nyingine huenda mshindi asijulikane katika uchaguzi huu. Ishara ya mapema ya ushindani huo imetokea kijiji cha Dixville Notch katika jimbo la New Hampshire kilichopiga kura yake saa 6 za usiku wa kuamkia leo, ambapo Trump na Harris wamefungana kwa kura 3 kila mmoja. Trump alipanga kupiga kura katika jimbo lake la Florida Jumanne, kisha kutumia siku hiyo katika makazi yake ya Mar-a-Lago kabla ya sherehe katika kituo cha mkutano kilichopo karibu. Harris tayari alishapiga kura kwa njia ya posta katika jimbo lake la nyumbani California, na atakuwa na hafla ya kufuatilia matokeo katika chuo chake cha zamani, chuo kikuu cha Howard kilichopo mjini Washington. Hata hivyo, Donald Trump au Harris Kamala bado wanaweza kushinda kwa urahisi ikiwa uchaguzi wa maoni utakuwa haujapatia, na ikiwa mmoja wao atashinda katika majimbo hayo ya maamuzi, basi anaweza kuwa rais wa Marekani. Viongozi duniani kote, hasa bara la Ulaya, wanafuatilia mchakato huo kwa umakini mkubwa. Uchaguzi wa rais wa Marekani una athari kubwa duniani kutokana na jukumu muhimu la taifa hilo katika maeneo yenye mizozo kama Ukraine, Mashariki ya Kati na Taiwan, pamoja na katika taasisi muhimu kama muungano wa kijeshi wa NATO. Kumekuwepo na picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini picha hizi zinaonyesha raia wa Marekani wakiwa kwenye foleni ya kupiga kura, na picha hizi zimeweza kuonekana kupitia majimbo kadha wa kadha katika nchi ya Marekani. Na taifa hili ni moja kati ya taifa ambalo lina nguvu kubwa sana kwa hapa duniani, na ni moja kati ya nchi ambayo hadi kufikia sasa inasemekana kwamba ndo nchi yenye msuli mkubwa kiuchumi, lakini vile vile hata msuli mkubwa kwenye masuala ya kijeshi, nikimaanisha masuala ya kuweza kumiliki silaha, lakini vile vile hata kuweza kuonekana kwamba jeshi lake limekuwa na nguvu kubwa sana. Lakini kwa ukaribu kabisa, uchaguzi huu unaangaliwa na wachambuzi wa siasa hapa duniani kufuatia mizozo ambayo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa, huku watu wengi wakisema kwamba Rais Joe Biden ambaye anamaliza muhula wake ameshindwa kabisa kufanya jitihada za kuweza kumaliza mizozo hiyo ikiwa imeanzia mikononi mwake. Mzozo kama wa Ukraine ambapo hivi sasa vita bado vimeendelea kushamiri katika ardhi ya Ukraine, ambapo Urusi ameendelea kupambana na Ukraine wakiendelea kugombania maslahi ya nchi hizo mbili. Lakini vile vile hata mzozo wa Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati kuna mzozo mkubwa sana ambao unapelekea mamia na maelfu ya watu karibu kila siku kuweza kupoteza maisha. Na mzozo huu ulitazamiwa labda huenda Rais Joe Biden anapomaliza muhula wake angeweza kuonekana shujaa kwa kuweza kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati, lakini tofauti yake imekuja kila siku mzozo unazidi kuwa mkubwa, mzozo unazidi kuongezeka. Hivyo watu wanatupilia macho kabisa uchaguzi huu wa Marekani ambao wengi bado hawajaweza kutabiri kama rais atakuja kuwa Donald Trump au Kamala Harris. Wanatazamia huenda ukaja kumaliza kabisa mzozo wa Mashariki ya Kati hadi kufikia hivi sasa.
Lakini vile vile kwa Afrika kuna mzozo wa Sudan. Sudan pia kumekuwa na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini Kamala Harris amejinasibu kusema kwamba atakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufanya mzozo huo kuweza kuisha, kwa sababu ametupilia macho kutokana na kile ambacho kinaendelea pale Sudani, lakini ameona ni kwa namna gani ambavyo yeye ataweza basi kufanya jitihada za kuweza kumaliza mzozo huo wa pale nchini Sudan. Lakini kwa upande wa Donald Trump, yeye Trump alisema kwamba akiingia tu madarakani, mzozo wa kwanza ambao atadili nao ni wa pale Ukraine. Rais Donald Trump ana mahusiano mazuri sana na Rais Vladimir Putin, rais wa Urusi, lakini ukiachilia mbali hata rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Rais huyo amekuwa na mahusiano mazuri na Donald Trump, na hata huko nyuma kipindi cha uongozi wa Trump walishawahi kukutana na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, na inaonekana kwamba Trump atatumia lugha moja tu kuweza kumaliza mzozo huo wa Ukraine. Lakini vile vile Trump na Netanyahu ni watu ambao wanaiva, lakini ukiachilia mbali hata nchi ya Iran pia nao kwa Trump imekuwa sio haba sana, kwa sababu wamekuwa pia na ushirika na Iraq, nchi karibu kabisa na Iran ambazo wamekuwa ni washirika wakubwa ambao wamekuwa wakimsapoti Iran kwenye mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo pia natazamiwa kwamba Trump anaweza akamaliza mzozo wa Mashariki ya Kati, japokuwa makundi yale ya dola ya Kiislamu bado yanaendelea kughadhabika kutokana na mauaji ya viongozi wao ambao waliweza kuuawa mapema mwaka huu kufuatia mashambulizi ambayo yaliweza kufanywa na Israel katika ardhi ya Lebanon, Gaza, hata pale nchi ya Iran. Lakini kwa upande mwingine, uchaguzi huu wa Marekani unatazamiwa kuja kuleta mabadiliko makubwa sana, hata vile vile mabadiliko ya kitabia ya nchi huenda yakaleta sura mpya kufuatia rais ambaye atashinda uchaguzi kwa awamu hii ya Marekani. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa zote za uchaguzi wa Marekani, basi ni kuombe ubaki na sisi hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.
And as president, I won't only bring back the border security bill that Donald Trump tanked, I will do more to secure our border. To reduce illegal border crossings, I will take further action to keep the border closed between ports of entry. Those who cross
Our country is being crippled and destroyed by Kamala Harris. Kamala. How the hell did that ever happen? How did that ever happen? The guy had 14 million votes. I'm no fan of his, by the way. But he had 14 million votes. She had none. She was the first to lose. 22 people. She was the first out. She never made it to the great state of Iowa. Never made it. And, well, they talk about it. She is a threat to democracy. I mean, that's really it. She's a threat to a lot of things, but